Jina langu naitwa King Mohamed. Na kama mara ya kwanza mimi maandishi mekundu aliandikwa subscribe. Bana, tukiza dabi tarehe 16 ambayo ni Simba na Yanga jijini Dar es Salaam. Na huyu ni brother ambaye yupo maeneo ya saluni, naweza kuelezea mechi tarehe 16 dhidi ya Simba na Yanga. Bana brother, heshima yako.
Marhaba, mambo.
Kama unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Anthony Nyahinga.
Anthony?
Nyahinga.
Anthony Nyahinga. Wewe uko timu gani kwa upande wa Simba na Yanga?
Mimi ni mpenzi wa mpira, napenda football, lakini kiuhalisia mimi ni Simba.
Wewe ni kiuhalisia ni mpinzani shabiki wa Simba. Hem, tuelezee mechi ya tarehe 16, wewe kama mdau pamoja na shabiki wa timu ya Simba.
Mimi sio shabiki.
Wewe sio shabiki, ni mdau, wanachama.
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Ya kuhusiana na tarehe 16, mechi ya tarehe 16. Ukija kwenye namba mpaka sasa hivi na performance ya kila timu kati ya Simba na Yanga. Yanga anafungwa. Yanga anafungwa kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna huyu mtu anaitwa Jean Baleke. Baleke amejiunga na dirisha dogo juzi tu hapa hivi. Hajaanza mwanzo wa ligi, kaanza katikati hapo. Lakini hebu angalia kwa mechi zote, kwa mashindano yote aliyocheza, mashindano yote ana goli 14. Sasa hapa ana miezi tu kama miwili kama sijakosea. Lakini ana goli ngapi? 14. Kwenye ligi ana goli 7. Sawa, kwenye AFC nini wanaita hii Azam Federation ana goli kwenye Federation ana goli 4 si 3. Ukija kwenye klabu bingwa Afrika ana goli 3. Hebu imagine mtu kama huyo. Wewe wamecheza na IF kwenye Azam Federation kafunga goli zake tu peke yake goli 3 kwenye mechi ambayo Simba aliibuka kwa magoli mangapi? 5. Sio hivyo? Kwa moja. Juzi kwenye ligi, amini jana kafunga goli 2. Timu hiyo hiyo moja kaifunga goli 5. Wewe unafikiri ni mtu ukiangalia kwenye namba tu. Simba wameamka, naona kwamba Simba wameamka na kuhakikishia bro, na kuhakikishia. Naongea mara ya tatu na kuhakikishia. Yanga anakufa kuanzia goli 2 kwenda juu hiyo siku. Na Baleke ataka goli lake hapo. Goli moja au kuendelea.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Ya, kwa mfano ligi ya Uingereza. Arsenal anaongoza kwa tofauti ya goli ya pointi ngapi? 5. Sasa ukija kwa Tanzania, Yanga anaongoza kwa tofauti ni ya pointi ngapi na Simba? Pointi 6. Kwa nini unasema pointi 6?
Sikumbuki vile, nakumbuka kama alikuwa ni pointi 6.
Hapana, sio pointi 6. Kwa sababu Simba ana mchezo mmoja mbele, si ndivyo? Ana pointi 60. Yanga ana mchezo pungufu mmoja, ana pointi 65, si ndivyo? Kwa hiyo anaongoza kwa tofauti ya pointi ngapi? 5. Sawa, leo anacheza, tunajua anacheza na nani? Na Kagera. Kagera kama unavyojua ni mtoto wake. Wala hawana, yani Kagera haina malengo ya kwamba itakuja kuchukua ubingwa wa nchi ligi kuu. Kwa hiyo leo Yanga atashinda. Lakini mechi ya tarehe 16 Yanga lazima atadondoka. Sasa kimahesabu mimi nikuhakikishie, uje nihoji tena. Mimi nakaa hapa Mbezi. Simba anachukua ubingwa mwaka huu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ukija kifizikia, kwa mchezaji mmoja mmoja kwa Simba sasa hivi wako vizuri. Hebu check kikosi cha jana. Mtu kakaa benchi zaidi ya nusu nini? Nusu muhula wa nini wa ligi. Lakini wameingia jana wameperform. Ihefu wana wachezaji eti. Wana wachezaji wakubwa, lakini wamekuja kukutana kikosi cha Simba ambacho wachezaji wanakaa wamekaa benchi kwa zaidi ya nini? Ya nusu msimu. Lakini umeona performance ya jana? Ukiangalia kati ya Ihefu na Simba jana, timu gani ambayo ilikuwa inacheza kwa malengo? Ni Simba. Walikuwa hawafiki sana kwenye goli la Ihefu, lakini walikuwa wanacheza kwa malengo, wanajua kwamba ikifikia pointi fulani hawa jamaa watachoka tu. Wamekimbia, wamekimbia Ihefu, mwisho wa siku wakakata pumzi. Goli 2 faster. Goli 2 ndani ya dakika 5. Unafikiria hiyo performance ya wapi? Pia Simba ina hamasa ukianzia kwenye nani technical bench, kwa maana kocha mkuu, kocha msaidizi na hata wale wengine. Uje kwa rais wa heshima wa Simba, wana hamasa. Na kuhakikishia bro, Simba kwa hii 2022-23 kombe linakwenda Msimbazi.
Kwenda Msimbazi 2022 2023. Tuje kwenye ligi ya mabingwa kwa nyie Mamelodi mtatoboa kweli?
Ili uwe mkubwa kutana na wagumu. Ili upate jina Kutana na wagumu. Simba sasa hivi iko ya 9 kwa ranking za vilabu Afrika. Ya 9 bro. Ya ngapi? Ya 9. Sasa ili uwe mzuri na ili uogopeke, kutana na yule aliye bora. Nikupe mfano mwaka 2003 walikutana na Zamalek. Zamalek akiwa wa moto, bingwa wa Afrika. Golini akiwa nani? Manula. Naamini nani huyu Kaseja. Hapo ametoka moja, kule wakafungwa moja, amini Misri, wakaenda matuta. Simba akawatoa Zamalek kwenye mikwaju ya penalty. Shujaa akiwa Juma Kaseja. Unalikumbuka hilo au kumshazaliwa?
Nilikuwa ndo nimezaliwa 2000.
Kumshazaliwa? Aha. Sasa ili umtoe mkubwa, umtoe bingwa, lazima ukutane na bingwa. Unafahamu Al Ahly? Al Ahly kapigwa na Simba hapa Dar es Salaam, si ndivyo? Akiwa wa moto, katoka kucheza na kina Real Madrid. Sawa? Ndio Simba alipoanza kupatia nini? Jina. Kumbe Tanzania mpira upo. Sasa bro, Wydad Casablanca. So wanakutana na Simba? Hapa Dar es Salaam. Simba anashinda. Alafu kule kwao kule si wapi Casablanca, amini Morocco, si ndivyo? Atatoa draw.
Kwa nini unajipa matumaini ya kuweza kushinda nyumbani? Na ukiangalia ni timu kubwa, kama tukiangalia Raja Casablanca alikupiga nje ndani 3-1 nyumbani, kwa ujumla ikawa 6. Kwa nini unajipa matumaini kushinda nyumbani?
Mpira inategemea umeamkaje. Siku ya Raja Casablanca Simba ni ile ni fluke. Simba sio kupigwa goli 3 nyumbani. Wewe unalala kwetu, unavuta pumzi ya kwetu, unatumia uwanja wa kwetu, hoteli za kwetu, kila kitu cha kwetu. Simba pale ni mchezo ulichezwa tu pale, lakini huyu nani huyu? Wydad, si mnasema mkubwa? Simba ni kubwa. Wote wamekutana wakubwa katika level tofauti tofauti, lakini Raja Casablanca, naamini Wydad Casablanca anakufa tena 2 plus. 2?
2 plus.
2 plus hapa kwa Mkapa. Kule Simba anaweza na komaa bro. Simba ndo anapita hivyo, ataishangaza dunia. Mimi nakwambia Afrika inaenda kushangaa.
Bana, unadhani magoli yatafungwa na wachezaji gani?
Sasa ndugu yangu, nchi imevamiwa hii. Nchi kwenye upande wa soka nchi imevamiwa.
Imevamiwa.
Kuna dude linaitwa Jean Baleke.
Jean Baleke.
Dude.
Dude.
Dude hilo.
Hebu tupe historia kidogo ya Jean Baleke. Nasikia miaka kadhaa miwili nyuma alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya Kongo. Hem, kwa maana unaifahamu historia ya Baleke, hem tupe kidogo.
Nitakuwa mwongo, sifahamu, lakini sasa hivi tunakwenda kwa numbers. Yule bwana ukizungumzia historia ya nyuma Kongo kule, ndo alikuwa mfungaji bora. Huyu si wanamuita nani wa Yanga huyu nani?
Mayele.
Wanamuita nani?
Fiston Mayele.
Wanamuita Fiston Mayele. Yule hakuwa hajulikani. Sasa wewe ukiangalia tu kwa hapa karibu hapa. Huyu jamaa kaingia dirisha dogo, Jean Baleke. Kapiga goli ngapi?
Goli 4.
14.
14.
Goli 14. Mashindano yote aliyocheza ya muhimu. Ligi Tanzania Bara, Azam Federation, FA, Club Champion, yote katupia.
FA. Ligi ya mabingwa.
Tena goli sio goli moja, ni goli 3 kwenda juu. Sasa Baleke siku hiyo lazima afunge. Sasa sijui atafunga idadi ya magoli mangapi, na wakizubaa anaweza kaondoka na mpira goli 3. Yeah.
Vipi kwa upande wa Phiri, wewe unamzungumzaje Phiri?
Unajua kwenye maisha hususan haya ya utafutaji lazima ukubaliane na nini? Na mabadiliko. Phiri, kuna mtu kaingia pale anaitwa Ntibazonkiza. Unamfahamu? Ntibazonkiza.
Mchezaji wa zamani wa Yanga. Alikuwaga mtu wa Geita.
Sisi tumemtoa Geita, sio Yanga. Yanga ndio nini? Haya, Ntibazonkiza kaingia pale. Na Jean Baleke kaingia pale. Wale wamekuja kuharibu ile progress, yani ule mwendelezo wa nani? Wa Phiri kufunga. Pia na majeruhi. Umeona? Unajua majeruhi yanamrudisha mtu nyuma. Sasa naye ni mzuri. Tuna watu kama nani? Tuna JB kama watatu pale. Kuna John Baleke, hiyo ni JB namba 1, au sio?
Ndio.
Tuna John Bocco, hiyo namba 2.
John Bocco. Ndio.
JB na yenyewe, au sio?
Ndio. Ndio.
Pia tuna nani? Askari mtoto, nani? Moses Phiri, si ndivyo?
Moses Phiri.
Ni namba 1 nzuri sana zile. Aingie Phiri, aingie Baleke, aingie nani, lakini chaguo namba 1 sasa hivi ni Baleke. Akicheza juu afu Chama akacheza chini. Kanuti Mzamiru akacheza pale ku block. Sawa. Unategemea nini? Unategemea nini?
Matokeo.
Na nikuhakikishie hata Manula akiugua leo malaria, atadai kule mtoto ulikipa namba 3 Ali Salim. Yeah.
Hebu nipangie kikosi chako cha Simba ambacho kinacheza tarehe 16.
Namba 1 Tanzania 1. Nadhani unamfahamu Manula, Aishi Manula.
Manula.
Nambari mbili Baba Esther Shomari Kapombe, au sio? Namba 3 ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, au sio? Zimbwe Junior, hamna cha Shabalala, yule ni Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior.
Hiyo namba 3.
3.
Namba 4 anaweza kacheza Henock Inonga Baka. Namba 5 Joshua Onyango. Nambari 6 Putin. Anaitwa nani?
Putin.
Putin. Kanuti.
Kanuti.
Sawa?
Ndio.
Akisaidiana na nani? Na Mzamiru Yassin pale.
Yes.
Nambari 7. Nambari 7 tuweze tukawapa katika hawa mawinga wawili. Mawinga wawili. Nimesema nani huyu? Kanuti na nani? Na Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin.
Haya. Atakuwepo Chama, kiungo cha juu. Sawa? Namba 10. Namba 10 anaweza kacheza, anaweza kaanza Kibu Dennis. Lakini baadaye anaweza kaja akafanywa sabu akaingia Moses Field. Sawa? Kuna nani huyu anaitwa Jean Baleke, center forward. Sawa?
Ndio.
Si nimemaliza au bado ngapi?
Ushamaliza.
Nimemaliza hapo. Lakini sasa tukija kwenye benchi huku, kwenye benchi atakaa Kakolanya kama kawaida.
Substitution.
Atakuwepo Ken Juma. Atakuwepo Sako. Atakuwepo Fili. Atakuwepo wako wengi, Mkude anaweza kawepo, Boko akawepo. Yeah.
Bwana, shukrani.
Bana, asante. Lakini ngoja nikupe angalizo. Sawa? Simba iko kwenye fomu. Kwa nini nasema Simba iko kwenye fomu? Mashindano namba 1 Afrika na magumu ni club champion, au sio? Ina maana ukishindwa kule ndo unashuka kuchini. Club nini?
Na mwingine.
No, kwenye shirikisho. Sasa hata huyu mnamsema Yanga alikuwa kule club bingwa. Sasa.